To my channel. And also press this bell icon.
Tuko vizuri, tuko sawa sawa. Naamini kila mmoja anajua uzuri na ubora wa Simba, wanajua registration ya Simba tulioifanya, wanajua mechi ya APR, kila mmoja alistuka katika nafsi zake, akasema hii ndio Simba. Majibu tukawaambia hii ndio Simba. Tena ni Simba ambaye akitembea, Simba na staili mbili. Kuna muda akitembea anakunja mikono hivi, na kuna muda akitembea anakunjua mikono. Kwa hiyo juzi Simba aliyekuwa anatembea alikunja, kesho Simba anakwenda kukunjua makucha yake.
Kesho anaenda
Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Mwalimu Fadiru muda si mrefu alikwenda kuzungumza nanyi hali ya kesho, na akasema kesho tunakwenda kukunjua mikono, watu watakwenda kuona makali ya Simba, watakwenda kuona kipimo sahihi cha umri wa mtu, na sisi ndio tunapeleka kipimo kwenda kuwapima baadhi ya wachezaji. Tuna SGR, kazi yake kubwa ni kwenda kupima umri wa wachezaji.
Wachezaji wa Yanga.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili sasa wamepata watu wasaidizi wa kupima wanadamu kujua umri wao sahihi. Zamani tulikuwa na kipimo kile, ukichukua unaweka mkono wako, watu wanaangalia mifupa yako. Leo wala usipate tabu, SGR wakae juu tu, anakwenda kupima umri wa nini? Wazee.
Wazee ni akina nani Kisugu pale wote vijana.
Nimesema njoeni kesho, muombeni Mwenyezi Mungu saa 1 ya usiku mfike katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Waswahili wanasema asieleke mwana abebe nini? Jiwe. Tiketi bado zipo, twendeni tukakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Twendeni mkaone mamasta wa mpira, twendeni mkaone spirit ya wachezaji, twendeni mkaone kuna wachezaji wanahitaji kucheza nini? Mpira. Mpira unachezwa na vijana, ndio taifa ambalo linategemea nini? Vijana. Na ndio maana leo hata kanuni za bodi ya ligi zimejaribu kubadilishwa. Kuna sehemu ukisoma wameangalia thamani ya vijana, na ndio maana wamesema kila timu ya NBC lazima iwe na vijana wangapi? Wawili. Maana yake wanajua baada ya muda si mrefu tunakwenda kutengeneza taifa lilokuwa na vijana bora. Kesho Zaita Muziki na Vijana Jazz. Upo? Zaita Muziki ya wazee, Vijana Jazz ya vijana. Walikuwa wanahesabu tarehe 8, waambie sio tarehe tena, zimekufa zimebaki nini?
Saa si saa masaa tu.
Siku.
Kisugu, lakini uliona juzi wanashinda 2-1 hukutikishika, hukupata shida.
Mpira wa vipenga.
Kisugu hapa ndo nakataa.
Kaka juu kiongozi kapiga kipenga pie, mtu kalaledi.
Bwana. Bwana.
Kaka juu kiongozi kapiga kipenga pie, tuta.
Unadhani wasingeshinda bila hivi?
Alafu watu pale wanapiga kigunya kitupu.
Ndo nini sasa ya Kisugu?
Refari mgunya, kiongozi mgunya. Wanaongea kigunya, mwanaume anafunika nga. Wewe fikiria ile ngoma lingepigwa dakika 90, wale wangetimia na wangetimia, kingetokea nini?
Wanasema wangeshinda tu.
Kwani zilikuwa zikufika 90?
Zilifika zile 90, lakini umeziona? Kuna mtu kachukua redi pale. Kuna mtu kachukua tuta pale, dakika zimebaki 2 tukapiga kipenga pie. Yahe, wantegea.
Bwana.
Ila Kisugu wenzenu na kikosi.
Unamaanisha nini Kisugu?
Wao. Na mimi na imani kwa mujibu wa taratibu wa sheria mpira wataingia wangapi? 11. Nasi tutaingia 11. Wataingia wao wachezaji wakiwa na miguu miwili na sisi wachezaji wana miguu mingapi? Miwili. Wanamume 22 wakiongozwa na mtaalamu wa kwenda kutafsiri sheria 17. Heli. Sasa, si ndio? Pata kwenda patachimbika.
Kisugu umesahau?
Yanakwenda pata yanachimbika.
Mliingia hivyo 11 11.
Matokeo yake wamewachukua wao.
Miguu miwili miwili.
Miguu miwili hiyo hiyo.
Wamewachukua wao.
Mkaondoka na zile 5.
Matokeo wamewachukua wao. Sasa sijui kama fadhila, sijui kama nini, mimi siwezi kujua.
Kwa haikuwa miguu miwili miwili kumbe.
Leo sisi tunapigwa tano na Dar es Salaam Africans. Timu ile 90% ipo. Ipo.
Ile ya Yanga mmefungwa 5.
Ipo. Hey, 90% ya wachezaji wapo.
Simba hawapo.
Eh?
Hawapo.
Kwa nini? Kuna mtu anaitwa nani? Saba Bakar. Yuko wapi? Sema JS Kabylie.
Jobe Master.
Kanuti yuko wapi?
Yes, Kabai.
Kaondoka, si ndio? Clatous Chota Chama yuko wapi?
Yupo Yanga Africa.
Yanga Africa.
Wale tuliopigwa tano wapo?
Hivi Baleke alikuwepo eh?
Nendeni mkawaambie kwamba wale mliowapiga tano hawapo. Mmewachukua. Sasa wao wanatakiwa muulize imekuwaje hao mmewapiga tano hapo mmewachukua? Mimi wanasema kila siku akina Mavala mtanielewa tu. Ili ukitaka Maendeleo, kuna watu lazima waumie ili maendeleo yafanyeje? Yaje. Maana yake ukitaka kunyosha barabara, kulia kukiwa na genge, kushoto kukiwa na duka, unatakiwa ufanyeje? Uondoe ili barabara ipate kufanyaje? Kusiki. Ndio kwetu Mkugilo ujenzi ulivyofanyika hivyo.
Maduka yaliondoshwa barabarani.
Kesho hiyo Fernandes Dibora anazungumza chini. Yule mzungumza yule Dibora anamzungumza mtu mmoja Edgar Davids Mholanzi. Yule.
Kisugu.
Haki ya Mungu nakwambia.
Umefika kwa Waholanzi?
Yule Edgar Davids yule mwamba.
Kwa Debora huyu.
Yule mwamba wakati huo anachezea hiyo Newcastle. Newcastle wakati huo ina watu ina Aspila. Ila Alan Shearer, Newcastle ile. Yule mwanaume Debora akiingia, kuna fika mahala hata mashetani nao wanatulia, wanasema jamani subirizini mwamba kwanza kaingia.
Umeona ile kamba ya juzi?
Yaani yule mwanaume Dibora akichukua mpira, mashetani anawaambia watu msipige kelele, kuna mwamba na mpira wake mguuni.
Debora Fernandes.
Ana balaa.
Wewe sehemu ya kukubali mwalimu Yanga, mimi message yake ninayo. Kaka nimekubali mziki yule. Sasa mimi nikamwambia ndugu yangu sisemee huku mwalimu,
Mwalimu kakubali?
Anasema kwenye maiki.
nenda kaseme kwenye Instagram yako. Kaka ile shughuli nyingine. Shughuli ile pevu. 45 minutes second half. Kuanzia aliyekuja yote taifa kukaa chini mpaka mpira unakwisha.
Watu wanaruka.
Nyi waandishi mlikaa chini?
Watu wanaruka.
Semeni nyinyi mlisimama tu kwenye tamasha fulani hivi, mlinyimwa hata
Watu wanaruka tu. Debora we. Debora we.
Uliponyezewa?
kwenye tamasha fulani tu ndio mlisimama kwa sababu hamkupewa siti za kukaa. Hakujulikana ubora wenu.
Hivi za ndani kwa nini hatukupewa siti?
Kwa nini?
Hamna thamani.
Ah!
Nyi thamani yenu kutembea tu kwenye vijua, mara mnapelekwa sijui Mbala Mbagala wapi. Ikifika, na ndio maana msemaji alijificha kwenye ubivani. Akajificha kwenye ubivani. Hakujificha msemaji.
Si majukumu ya Kisugu?
Aibu.
Majosi alikuwa upande wa pili.
Ndio kwenda kujificha kwenye ubivani.
Walijaza full house sehemu mbili, akasema aende sehemu moja.
Si full house kwa Mkapa au huko?
Huku yuko mmoja, kule yuko mmoja.
Kwanza kwa mujibu wa sheria za nchi, viongozi wa Yanga wanatakiwa watoe maelezo.
Kwa nini?
Uwanja unajaa watu wangapi?
60,000.
Mkapa 60,000.
Kabla siku mbili walitangaza uwanja,
Full house
wamekwenda kutoa maelezo wale waliojaa uwanja wengine umetoka wapi?
wa Uhuru. Mashabiki wa Young Africans
Na kibaya zaidi wameweka mpaka screen.
manake walijipanga
Maana walijua kule na kule watakwenda kufanyaje?
kujaza.
Wale waliojaza kule walikuwa na tiketi.
Uwanja gani wa Uhuru? Hakuwa na tiketi.
Kwa hiyo walijua kuna watu watakuja watakuwa wana nini?
Sasa makosa yao yako wapi sasa?
Mavala, mbona unataka kurukaruka hapa kama ndege mmoja anaitwa kicheche?
Makosa yao yako wapi?
Mavala, usiruke kama ndege kicheche, tulia.
Makosa yao yako wapi?
Na Mavala, mimi nakwambia, nyinyi unajua nyinyi ngojeni waandishi wa habari. Nyinyi mtakaponioji mimi akili zenu ziweke vizuri, mweke timamu, msiogope, nasema mimi.
Tumeweka timamu.
Kama kuna majukumu mengine nabeba mimi. Nyinyi mna hofu gani? Si mimi nasema.
Sawa.
Kuna uzalimu mkubwa na uzandiki umefanyika.
Kuna
Uzalimu na uzandiki. Maneno magumu hayo wewe. Wewe huwezi kuyatamka, ukiyatamka wewe utakulali. Niachie mimi. Siku zote ukimwona mtu ndevu anaota, anaona kwamba sio zawadi. Ukubwa huo ndo kapewa, alimradi ndevu lazima.
Kisugu, lakini tulienjoy yale matamasha.
Kabla ya kuenjoy kwanza tuambie shida ni nini? Watu wamejaza uwanja full house sehemu mbili.
Mpangilio shehe, mpangilio.
Watu wametoka saa 5, saa 6.
Watu 60,000, watu elfu ngapi?
60,000.
Ukimaliza kuuza tiketi 60,000 utakafanyaje? Tunahitaji maelezo. Wale
Waliojaza Uhuru.
Walikuja kwa sababu ya mahaba ya timu na timu yao.
hawana masikio kusikia kwamba amekwisha. Pale walipokuwa wanaangalia, walikuwa wanaangalia mpira live kwenye screen.
Kwenye screen.
Wangekaa nyumbani.
Lakini Kisugu jamani, miambe wamejaza uwanja viwanja viwili. Jamani watu kweli kweli.
Tulianza sisi. Tena sisi tuliingiza kwa hela kule 3,000.
Yaani mlijaza Uhuru.
Wewe wakati huo bado bwana waandishi habari, wewe tulia bwana wewe.
Bwana wewe Kisugu sasa si ndio tuambie nini?
Hivyo ushapata Krismasi hata 4 hapa mjini? Sasa mtu hujapata Krismasi hata 4 unanisumbua. Mimi wameanza wao, wameanza wao, wameanza wao, wameanza.
Mbona umekuwa mkali sasa Kisugu?
Oh. Nyi wenzenu walicheza mpaka na excess.
Tuulize sisi tuzaliwa hapa.
Ndio utuambie lini Kisugu mlijaza uwanja wa Uhuru na uwanja wa Mkapa?
Astaghfirullahi alazim.
Ina lillahi.
Imeisha hiyo.
Inna lillahi.
Ina lillahi.
Leo nimegundua ndugu yangu hata Krismasi 5 mjini hapa hana.
Kwa hiyo bora wachane naye.
Laiti angekuwa anajua la Krismasi 5 haya singezungumza haya.
Sema aliwapiga bao ile siku.
Waandishi, tukitaka kutengeneza jambo tuzungumze ukweli. Kazi ya waandishi nyinyi ni kuzungumza ukweli ili kama kuna tabia ovu ziweze kufanyaje? Kubadilika.
Kuna watu walikuwa Uhuru wanalalamika na kadi zao. Nyinyi waandishi mashahidi na klipu mnazo, hamtaki kuzitoa. Wewe Mavala una hiyo klipu? Watu wanalalamika wako katika uwanja wa Uhuru na kadi zao. Kama huyu alikata kadi vipi alalamike? Wale yakuwa alitakiwa awe uwanja katika Benjamin Mkapa. Nyamjui hilo.
Kisugu.
Hakuna cha Kisugu hujui hilo.
Tuachana naye, tuachana nayo.
Vipi tunaacha? Unaona anaambia tuyaache. Haya, haya tuyaache.
Tuachana nayo, tuachana nayo.
Tuyaache.
Chama kaongeza spidi.
Anakimbia.
Chama kaongeza spidi.
Anasema
Ulimuona Chama?
Na?
Chama ulimuona?
Mwamba Lusaka.
Mambo.
Inafanana na SGR.
Balaa na balaa.
Inafanana na SGR.
Inaweza kazidi ile.
Mwamba Zambia yuko mmoja tu.
Nani?
Nani?
Mkwa.
Joshua
Sio Mwamba Lusaka tena.
Mwamba Lusaka. Wewe unaona performance. Nyinyi mmemwacha yule.
Kumbe sio Mwamba Lusaka tena.
Zama.
Spidi kali.
Hizo zama shehe.
Zimeshapita.
Kesho hiyo njoeni kulia SGR, kushoto yeye ya Tanzania.
Balaa. Tanzania tena?
Hey, moja anafanya shughuli kazi chini, moja anafanya shughuli wapi?
Nani tena?
Juu. Kushoto Barua anafanya kazi, kulia Joshua Mutale anafanyaje? Anafanya kazi.
Kwa hiyo Tanzania ndo barua.
Kwa hiyo Tanzania ndo barua.
Wewe una habari hiyo?
Kisugu.
Midfielder
Unajua ngoja nikwambie. Wewe si unakwambia midfielder huyu kwa wapi anasikia huyu? Debora Fernandes.
Ndo wale wale.
Ndio wale wale.
peke yake.
Yule Edgar Davids anaitwa. Yule Edgar Davids yule. Akiwa anacheza mpira anafunga nywele zake, akimaliza anazitawanya hivi. Anauliza mnasemaje?
Yaani goli moja tu.
Goli moja.
Debora huyo.
Wewe Kisugu mechi mmecheza kidogo tu tayari ni tambo kibao.
Kaka mpira kama baskeli mtu akiukanyaga tunajua yule mwamba anajua. Wewe sema Godi Yanga kupiga simu hapa masiala Kisugu nimeona. Mwaka mbia Godi basi njoo kama umeona.
Kabisa. Wamekiri.
Hajasema watamuiba.
Nani?
Hawajasema watamuiba.
Wana hela hiyo? Wewe watu sisi kama tumecompete na Al Ahly kupambana nao kumchukua yule mwamba.
Maneno hayo.
Maneno hayo kwa hiyo Kisugu. Kwa hiyo mmepambana na Yali. Nyie.
Kaka kuchukua ile mashine sio masiala.
Debora Fernandes.
Sasa pale juu yake ile mwamba umemwona.
Jean Charles Ahoua.
Ni kiumbe pekee. Goli 12 assist 9 toka Mungu kaiumba vile kosa hajawahi kutoka kiumbe zaidi yake.
Panga kikosi chote.
Kikosi atapanga Mwalimu Fadilu. Ndio mtaalamu anajua kesho namna kuangamiza Yanga mapema.
Ile mnachojua wanaenda kuangamia.
Hey!
Nasikia Kisugu wameshaandaa sehemu za kuning'iniza mabango. Picha zimeshaanza kusambaa.
Sisi tunakuja na sera kesho ndio tutasema. Safisha jiji ondoa mabango. Safisha jiji
Ondoa mabango.
Ondoa mababa.
kesho. Waandishi, njooni. Waini mapema.
Na mkipigwa kuna kukimbia.
Njooni mumpate burudani. Njooni muone vijana namna ambavyo wanahitaji kucheza nini?
Mkipigwa tukutane pale chini.
Kucheza mpira. Unajua kuna muda mwingine majumbani mwetu ukitaka kujua ufasihi wa mtoto namna ya kula, mpikie wali na maharage.
Cheka na watoto.
Njooni waandishi wa habari.
Kisugu.
Njooni muone Simba mpya. Njooni muone vijana wanatamani kucheza mpira. Njooni muone kasi. Njooni muone spirit ya upambanaji. Njooni. Na jana kuna sehemu nilikuwa najificha naangalia mazoezi ya Simba, kuna staili moja ya kushangilia haijawahi kutokea Afrika hiyo.
Tuibie basi kidogo.
Awe. Njoo kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Peke ya bao
Kisugu, mimi nataka nimalize na hili. Baada ya siku ya kilele cha wananchi, kesho yake kuna clip zilikuwa zinatembea mtaani, Kisugu kawa bubu. Watu wakasema ameliona boli la Young Africans mpaka amekosa usemi, anashindwa kuongea. Na kuna mzee mmoja alikaa pembeni yako alipiga maneno kweli kweli. Akasema bwana stesheni pale.
Station hapo. Station ulivaa koti. Ulivaa koti Kisugu. Yaani wewe utukwepi hilo. Clip tunayo.
Ni kweli nilikaa kimya.
sababu.
Sababu
Nilikataa kuzungumzia madudu niliyoyaona.
Hapa Kisugu unatuuza hapa.
Waandishi wa habari mimi nawakubali sana, nyinyi mnafuatilia.
We ile bola anga ile
Mimi siwezi kukaa kuzungumzia nini? Madudu yale.
sio ni kuchanganya ule mpira wa
Watu wameona shughuli imekuwa pevu, akasema tufanyeje? Punguza mtu. Mtu akapunguzwa.
Sasa tena makosa.
Watu wakakaa kaona goli hamna, funika penati. Mtu akafanyaje? Hata mimi nakaa nazungumzia hayo madudu kweli?
Kwa alipewa. Ile penalty alipewa.
Mimi siwezi kukaa kuzungumzia madudu.
Kisugu miyeusho kweli we.
Na ukaamua kuondoka.
Nikasema mimi siwezi kuzungumzia madudu haya. Isipokuwa nimerudi nyumbani, mwanangu wa kiume Talka akaniambia, baba hapana.
Watu zungumza.
Rafiki zako, maswaiba zako ni waandishi wa habari.
Watu wakahisi umeogopa boli la Yanga.
Wanapoamua kutoka sehemu moja sehemu nyingine, wanapokuletea maiki, una haki ya msingi kufanyaje? Kuyazungumza.
Nikamwambia mwanangu niyazungumzia yale madudu, akasema kweli madudu baba, lakini fanyeje?
Watu wakajua umeogopa.
Na ndio maana leo
Ni Simba.
hawezi hata siku moja.
Sio umemlazimisha.
Wewe ushawahi wapi kuona kichwa cha nyoka duniani kinabeba mzigo?
Wewe umemlazimisha yule.
Ndio sheria inavyotaka, baba lazima mlazimishe mtoto alipokuwa chini ya umri wa miaka 18. Ndio sifa ya baba.
Kwa akija kubadilika unamlaani.
Atabadilika mwenyewe nyumbani kwake.
Unamlaani.
Wewe nyumbani kwangu unatakiwa ufuate taratibu za nyumba yako, ni kwangu mimi.
Kwa hiyo ulimkomalia kabisa, inabidi uwe Simba. Watu wakajua umeogopa boli la Yanga.
Kwa hiyo ndio maana baada ya kumsikiza nasaha za mwanangu Talki, kwa sababu ndo dume langu, aliponiambia baba lazima uongee na waandishi wa habari, na imani nimekupigieni simu na leo mmefika, niwashukuru sana. Lakini pia waandishi wa habari niwaombe sana. Yale yote yaliyotokea muyasamehe. Umuhimu wenu unajulikana katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi ambazo mnazozifanya. Muwasamehe sana waliokwenda kusamimisheni juu ya siku yao. Najua mlisimama, najua mlichoka, lakini mkumbuke hakuna mwanadamu mkamilifu.
Kwa tuchukulie mapungufu.
Kwa hiyo yale mapungufu msiwahukumu, washukuruni.
Wa Kisugu walisema watatuletea lakini baadaye. Baadaye inawezekana logistics zilikuwa ngumu.
Mimi nimetumia utaratibu wa kukupeni nyinyi na saa wa kuwa wavumilivu, waandishi wa habari.
Wewe uliziona wapi hizo clip? Nani amekupa hizo taarifa? Nani amekupa hizo taarifa?
Nani alikupa hizo taarifa?
Nani amekupa hizo taarifa? Kwa sababu ilikuwa siri yetu hiyo.
Unajua unaongea na Kisugu, jina dogo lakini mtu kubwa.
Alafu mbona unaomba msamaha unacheka eh?
Kama tumesimama baada ya mechi mpaka inaisha.
Mwasamehe sana kwa sababu hakuna mwanadamu mkamilifu.
Mechi imeanza. Mechi.
Kisugu.